Letu mojawapo la kutoka kwetu leo ni kuhakikisha kuwa pamoja na taka zingine tunatokomeza kabisa mifuko ya plastiki, kwa sababu itakumbukwa kwamba nchi hii tumesema kwamba sasa hatuendi tena kutumia mifuko ya plastiki, lakini ukweli unabaki pale pale kwamba siku za nyuma tulikuwa tunatumia. Kwa hiyo masalia ya mifuko ya plastiki bado ni mengi sana. Ningependa kutoa wito kwa nchi nzima, viongozi wanaohusika. Kwa mfano zile siku tunazosema kwamba ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi tunafanya usafi, basi Jumamosi mojawapo tuitoe rasmi kwa ajili ya kuokota na kutokomeza mifuko ya plastiki ambayo ni masalia ya matumizi ya siku za nyuma. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo tutakuwa tuna uhakika sasa kwamba hatuendelei kutumia, lakini na ile ambayo ilitumika siku za nyuma yote inaokotwa na kuhifadhiwa katika sehemu ambazo zinakuwa ni salama.
Kule tunafundisha, lakini huku pia kwenye jamii tunaishi. Kwa hiyo kutunza mazingira ni sehemu pia ya kudumisha usafi kwenye mazingira na kurudisha pia kwenye jamii.
Katika uchafu mwingi uliopatikana katika mitaro hii umekuwa ni mwingi zaidi, umekuwa ni mifuko hii ya plastiki ambayo ilikuwa imepigwa marufuku muda mrefu. Sasa sisemi kwamba wameleta jana, hapana, ni kwamba ni uchafu ambao ulitupwa muda mrefu, na hii inathibitisha kweli kwamba mifuko ya plastiki inaweza ikakaa chini ya ardhi muda mrefu, kwa sababu they are not biodegradable. Usafi unatakiwa uwe endelevu na si kweli kwamba jumuiya ya SUA inaweza ikaja kila siku kufanya usafi, pana, lakini wao wanatakiwa sasa wawajibike kufanya usafi mara kwa mara ili mazingira yetu yawe salama kwa ajili ya yetu wenyewe.